Hai, mambo vipi? Karibu snoohTECH, na leo tutakuwa tunatizama namna ya kuficha online status ya WhatsApp yako. Kwa hiyo kwanza, kama mnaona tayari mimi na WhatsApp mbili hapa, kwa nitazifungua zote ili ninapofanya kwenye moja nyingine niweze kuona matokeo yake. Kwa nitafungua WhatsApp zote mbili. Basi ninakwenda kwenye setting hii, unaweza kuifanya kwenye your WhatsApp. Kwa hiyo utabonyeza kwenye hivi vidude vitatu huku juu, unakwenda your modes, kisha unakwenda privacy and security, na unatoggle hii freeze last seen. Kisha maliza huku huoni kama naonekana last seen, sionekani huku, unaona sionekani. Kwa hiyo unarudi unaendelea kuwa online, unaweza ukawa unatuma message. Kwa mfano mimi nitatuma message hapa, nitume CC, message imefika hii, message imefika, lakini sionekani kuwa online. Kwa hiyo hata ikijibiwa huku message mambo vipi, au na mimi nijibu kuku kama kawaida. Oops. Itafika, nitaipokea, lakini sionekani kama niko online. Sasa ukitaka kuondoa unakwenda pale pale, kwa utakwenda your modes, afu nikifika your modes, privacy and security, na iondoa hiyo naondoa hiyo togo hapo. Baada ya kumaliza nitai restart your WhatsApp yangu ili nani changes ziweze kufanya kazi haraka. Kwa sasa hivi nitakuwa nina uwezo wa kuonekana kama nipo online. Kwa hiyo hapa nipo online. Kwa hiyo hapa chochote kinachotokea nitakuwa naonekana nipo online. Kwa hiyo ilikuwa ni namna ya kuseti WhatsApp yako ili kuficha online status yako. Jambo la pili ambalo unaweza ukafanya pia, unaweza pia ukaicustomize hii WhatsApp yako sasa. Unaweza ukaicustomize ikawa na muonekano tofauti. Kwa utakwenda huku kwenye video, kwenye your modes. Ukishaingia kwenye your modes hapa, utakwenda kwenye your themes kwa mfano, utaangalia, unaweza ukadownload au ukaangalia themes ulizonazo. Sasa mimi nitaangalia themes nilizonazo. Themes hizi ni nyingi sana. Kwa hiyo utachagua theme yoyote unayoitaka, utabadilisha WhatsApp yako kwa kadri unavyotaka. Kwa mfano mimi naweza nikachagua nichague labda hiyo Christmas, kwa nita apply hii. Kisha maliza kudownload tu, imeshaingia. Pia naweza nikachagua vitu vingine vingi tu kwenye your modes huku. Nina mambo mengi ambayo naweza nikabadilisha. Nikaweza nikachagua conversation screen. Kwa nikaja hapa nikachagua hizi blue ticks, kwa hiyo nitumie nini, ima nitumie bubbles. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hapa naweza nikachagua style itumie vidoti viwili, itumie alama ya messenger, itumie call feed, color sample. Kwa hiyo nitachagua chochote. Kwa mfano nitachagua hivi nani emojis ndo ziwe zinafanya kazi, umeona? Kwa hiyo nikichagua hivyo nitakuwa hapo nimemaliza. Nikija kwenye, nikiangalia sasa conversation zangu tazama, kwa hii inamaanisha hii imesomwa. Mimi nikituma huku, kwa mfano nitumie hii hapa CC, ya maana hapa haijatuma, hapa imetuma, imefika, lakini haijafunguliwa.
Ngoja niende nikaifungue sasa, naenda huku naifungua. Nikishaifungua nikirudi huku kutizama, ina alama hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukachagua kwa kadri unavyoweza wewe, utavyopenda wewe. Kuna namna nyingi ambayo unaweza ukaibadilisha WhatsApp yako ikawa na muonekano mzuri. Lakini pia inawezekana ukawa unatumia internet kwenye simu yako, lakini unatumia kwenye application nyingine na hautaki watu wajue kama uko WhatsApp. Hautaki hata message ziingie. Una shughuli nyingine, hautaki kitu chochote kinachohusiana na WhatsApp. Utakwenda kwenye hichi kialama cha flight mode, utakitik, alafu ukiwa umeweka on hii airplane mode, maana yake ni kwamba hauwezi ukapokea wala kutuma meseji. Kwa hiyo ukiweka okay, maana yake hauna huduma ya WhatsApp kwa kipindi hicho. Mtu akituma message haitofika hata kama data iko on. Ukitaka kuondoa unabonyeza hapo hapo na itarudi sasa kwenye normal mode ambapo utakuwa unapokea message na unaona hata kujua kama watu wako online au sio, unaona tayari. Asanteni mpaka wakati mwingine. Kwa wale ambao ni wageni kwenye channel hii, naomba usisahau kusubscribe, na kama umeipenda video hii tafadhali naomba uweze kulike, na ikiwa utahitaji kitu chochote kujua namna kukifanya kupitia simu yako, basi andika kwenye comment section na tutaangalia namna tunavyolirahisisha hilo. Asanteni.